Ule mwanga, lakini ni mwanga mzuri mno. Nikauliza, humu ndani mbona kuna mwanga, sioni taa? Akaniambia kwamba taa ya mji huu ni mwana-kondoo uliyemkuta mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikabaki nimesimama ile eneo, akaanza kunitembeza kwenye vile viti. Alinitembeza kama tungelikuwa tunatembea kwa hatua hizi za duniani, mpaka leo ningekuwa bado niko eneo lile lile la viti vingi na bado sijamaliza. Lakini tulitumia roho ya wepesi. Tulikwenda, tulirudi, tulikwenda, tulirudi, tukamaliza. Lakini ni kama sekunde moja tukawa haijakamilika, lakini tumetembelea kila aina ya kiti na nimerudi nimesimama pale mbele. Nilipokuwa nimesimama pale mbele, nikamuuliza. Nikasema, mbona hili jengo ni kubwa na sioni mtu yeyote na limetengenezwa kwa kiwango hiki? Maana mimi nilijua limetengenezwa ndio mwisho wa matengenezo, hakuna matengenezo mengine. Nikamwambia limetengenezwa kwa kiwango hiki, limeandaliwa kwa ajili ya kitu gani? Yule malaika akaniambia kwamba Nyisaki, mahali hapo unapopaona pameandaliwa na bado panaendelea kuandaliwa, hapajafikia level inayostahili kuwepo mahali hapa, bado panaendelea kutengenezwa. Akaniambia ni mahali ambapo parapanda ya mwisho ikipigwa, watakatifu wa duniani wakiondoka, wakikutana na watakatifu walioko huku, ndiko mahali ambapo watakuja mahali hapa kwa ajili ya harusi ya mwana kondoo milele na milele, na bado panaendelea kutengenezwa. Ndipo karamu ya mwana kondoo itakapofanyika mahali hapa, lakini bado hapajafikia kama ile sifa inayotakiwa pawe. Japokuwa mimi niliona ni mwisho wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikauliza nikasema, basi ninaomba kiti kimoja nijaribishe nikalie. Akaniambia viti vya huku utakalia ukisha kushinda ya dunia. Maana yake kwa lugha hiyo sasa hivi huwezi ukakalia. Utakalia ukisha kushinda ya dunia. Akanitoa lile eneo, na kulikuwa na manukato mazuri sana mle ndani. Nilipokuwa akinitoa, akaenda akafungua mlango mwingine tena. Alipokuwa anafungua ule mlango mwingine tena, nao ni vile vile mlango unaobadili kila aina za rangi, japokuwa ukubwa ulikuwa umetofautiana kama niliposema hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akanipeleka sehemu ya bustani. Unajua Mungu ni mwana mazingira mzuri sana. Kabla hajamuumba Adam na Hawa alitengeneza mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hajamuweka Adam na Eva alitengeneza mazingira. Kama Mungu ni mwana mazingira mzuri, hata uliokoka unatakiwa uwe mwana mazingira safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipelekwa kwenye bustani. Ile bustani ni nzuri, hujapata sikia. Ile bustani ni kubwa kubwa, majani yake duniani sijapata kuyaona. Majani yake ni kama mtu amepita anayapunguza kila dakika, halafu hakuna hata doa la uchafu mahali pale. Halafu nilipokuwa nikitazama pembeni mule yalimoishia majani kwa mbali kule, kukawa kumezungushwa maua yamepandwa. Yale maua yalikuwa yananizidi mimi urefu na yalikuwa yamechanua. Halafu katikati ya vile kwenye ile bustani kuna vibarabara vimepita. Yaani sio kwamba unafika tu unaanza kukanyaga majani. Kuna vibarabara vimepita. Na vile vibarabara havijatengenezwa kwa lami, vile vibarabara vimetengenezwa kwa dhahabu safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhahabu safi. Vibarabara vingine vimekwenda huko, vingine vimeingia, vingine vimekatisha. Yaani vimezunguka maeneo ya kwamba mtu unapopita unapita juu ya dhahabu. Unajua duniani wengine hatujawahi kukamata dhahabu hata siku moja. Hebu Mungu atutie nguvu tukaione dhahabu ya mbinguni, maana ya duniani hatuwezi kuikamata, lakini hebu ya mbingu tukaikanyage, maana ile ndio lami ya watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vibarabara vizuri vimekatiza, majani yake ni mazuri, hali ya hewa ni nzuri, hujapata sikia. Basi kupiga pembeni ya yale majani, nimesema kuna maua ambayo yalikuwa yamenizidi mimi urefu na yalikuwa yamechanua. Basi nilishangaa kuona yale maua yanamtukuza Mungu kwa staili ya pekee yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ni kabla sijasema, unaweza ukasema Mbona hata miti ya huku na majani ya huku yanatikisika? Miti ya huku au majani marefu ya huku yanatikisika kulingana na upepo unakoelekea. Upepo ukipuliza huku, unakuta matawi yamelalia huku. Upepo ukipuliza huku, matawi yamelalia huku, kwa sababu ya upepo. Lakini kule mbinguni hakuna jua, hakuna baridi, hakuna upepo, hakuna joto ya kidunia. Hali iliyoko huko ni hali ya kimungu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sawa na hali ya duniani. Handkerchief kule haziko, wala makoti ya kuvaa joto kule hayako. Hali iliyoko kule, Mungu ametengeneza special kwa ajili ya watakatifu walioamua kujikana na kwenda kuiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale majani yalikuwa yakienda kushoto, yote yanajilaza kushoto taratibu. Yakienda kulia, yote yanajilaza kulia taratibu. Yalikuwa yakiinama, yote yanainama. Yakiinuka, harufu itakayotokea hapo, eneo zima linanukia ile harufu. Yakiinuka tena yanakwenda kushoto, yanakwenda kulia, yatainama, yatainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajifunza neno moja. Unakuta kuna mtu ambaye ana karama ya kumwimbia Mungu, lakini unasikia mimi siwezi kusifu, najua mimi ni peke yangu, wananitegemea. Biblia inasema usipomwimbia wewe, anaweza kuinua hata mawe yakamtukuza. Yeye ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu wa kusifiwa, ni Mungu wa kusifiwa. Tena unapomsifu Mungu, msifu kwa nguvu zako zote. Hatuna mwingine wa kumsifu, ni peke yake. Hatuna mwingine wa kumuinua, ni peke yake. Hatuna mwingine wa kumtukuza, ni peke yake. Yeye peke yake ndiye wa kumsifu, aliyetukomboa kwa damu ya thamani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yale majani nikatamani ningelikuwa na kamera ya kidunia nipige, niwaonyeshe wapendwa, lakini haiwezekani. Mungu alipiga kamera ya huku ndani nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Matokeo yake nikamwambia naomba ua moja nichume niwage natembea nalo. Akaniambia maua ya huku hayachumiki. Bwana Yesu asifiwe. Maua ya huku hayachumiki. Nikamwambia sasa hii bustani imetengenezwa, mimi asili yangu napenda sana maua. Nikasema hii bustani imetengenezwa namna hii nzuri kiasi hiki, halafu sioni mtu yeyote anayekaa hapa. Ni nani? Pametengenezwa kwa ajili ya kitu gani? Akasema hii bustani imetengenezwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikalikumbuka neno moja nikiwa kwenye ile bustani. Nikasema kwenye vile viti nimeambiwa nitakalia viti baada ya kushinda. Sasa kuna uwezekano mkubwa nikarudi nyumbani tena kama nilivyorudishwa juzi. Sasa nikija kufika huku kikweli kweli, tarehe na parapanda ikipigwa ndani yangu ya kuniita, unajua, nikasema nitatamani niende kwenye ile bustani nigalegale uchovu wote wa dunia, hali zote ambazo nimepambana nazo, nigalegale kwenye ile bustani. Nilipokuwa nikisema hivi maeneo fulani, mtu mmoja akasema, nani atakuonyesha? Unajua utakuwa ni mgeni, unasubiri malaika akupeleke. Biblia inasema duniani tu wapitaji, duniani tu wageni, duniani. Ndio maana unakuta, unajua mimi nimetoka Mbeya, nimekuja hapa Bukoba. Mahali ninapowekwa, nikiwekwa kwa mchungaji nakaa hapo, nikitolewa kwa mchungaji twende hapa, nitaenda hapo. Lakini mwenyeji wa Bukoba atakatisha, atakwenda huko, atakatisha, ataenda huko, maana vinjia vyote anavijua. Sasa duniani hapa sisi ni wageni, ndio maana hatuko bize kwenye mambo ya dunia, hatuko bize kwenye ulevi, hatuko bize kwenye mambo ya uzinzi. Tu wageni, tumeambiwa tukae stendi, Yesu anakuja, tunasubiri parapanda. Haleluya! Tumeketishwa hapo, tunasubiri parapanda. Ukisema kwenye uzinzi hatumo, ukisema kwenye ulevi hatumo, tunasubiri parapanda. Oh, subiri tufike nyumbani kwetu, huko ndiko kwenye kelele. Subiri tufike nyumbani kwetu. Haleluya, tufike nyumbani kwetu. Waswahili wanasema ujanja ya samaki sio nchi kavu. Ukitaka ujue samaki anajua kuogelea, muweke baharini, ndipo utakapokuwa akijua kelele za samaki zilivyo na kupiga mbizi kwa samaki kulivyo. Tutakapofika mbinguni, nyumbani kwetu, nyumbani kwetu, nyumbani kwa Baba yetu, nyumbani ambako tuna hamu na shauku ya kupaingia, nyumbani kwingi wengine ambao wamekubali kupigwa kwa ajili ya Bwana, usife moyo. Wako wengine Haleluya. Nikaukumbuka ule mstari katika Injili, katika kitabu cha ya Isaya 35 mstari ule wa 8 anasema hivi, na hapo patakuwa na njia, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa ni kwa ajili ya hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Wajapokuwa wajinga hawatapotea. Nikutie moyo kanisa la Mungu, usiogope matukano yao. Watu wengine wamevunjika mioyo kwa sababu ya kutukanwa, eti walokole ni wajinga, waliookoka hawana akili. Usife moyo, hayo ni mafuta yetu. Kama mwanzilishi wetu Yesu alitukanwa, hayo ni mafuta ya watakatifu. Usife moyo kuwa mjinga, lakini hatutapotea kamwe nyumbani kwa baba yetu. Nilipokuwepo hilo eneo, akanitoa akanipeleka sehemu nyingine. Tulipokuwa tukienda kufungua ule mlango, alipokuwa akienda kufungua, maana yeye ndiye alikuwa anafungua, mimi nilikuwa ni mtu wa kuingia. Nilipokuwa naenda kufungua ule mlango, kabla hatujafika eneo la kufungua ule mlango ulipo, nikasikia sauti za watakatifu, sauti za watu waliotoka kwenye dunia ya dhambi, sauti za watu waliotoka kwenye ulimwengu wa mateso, zikimsifu Mungu. Alipofungua ule mlango, nilikwenda kukuta mabilioni ya watakatifu. Unajua watu wengine hata kama dunia ina wababaishaji wengi, watakatifu wapo, ndio aliyopendezwa nao. Watakatifu wapo na wataendelea kuzaliwa watakatifu, ili mradi tu kazi ya msalaba haikwenda bure. Mwaka huu taifa la Tanzania limelia sana kwa habari ya watoto wa form 4 waliofeli. 60% kuzalisha zero si kitu kidogo. Lakini pamoja na kwamba taifa limezalisha zero nyingi, lakini bado wani zipo. Bado walioupata wani wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama 60% wote wamepata zero, lakini waliopasua pepa wapo. Hata kama dunia hii imejaa udhalimu wa kila aina, lazima tupasue mbingu kwa damu ya Yesu. Lazima tupaingie patakatifu kwa jina la Yesu. Lazima iwe isiwe, lazima tukapenya ile mbingu kwa jina la Yesu. Siku zote unapoona original ipo, hata fake ipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiseme fake imeenea, original haipo. Ipo. Tena pure, ambayo Mungu anaitafuta, ambayo Mungu anaitegemea. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mtakatifu, usivunjike moyo. Usivunjike kulingana na hayo unayoyapitia kwa jina la Bwana. Kuna msemo unasema hivi, kama Tanzania au mkoa fulani ulikuwa na kiwanda kizuri kilichokuwa kinazalisha huko nyuma, kilikuwa kinazalisha sana huko nyuma, lakini kikaja kikafungwa, kikainuka kiwanda kingine ambacho hakizalishi sana kama kile, lakini ni kiwanda. Ubora wake unabaki kwenye kiwanda kinachozalisha. Kiwanda kilichokufa kimekufa na hakiwezi kuzalisha tena. Kiwanda kinachozalisha ndicho bora, kwa sababu bado kinatoa malighafi, bado kinatoa malighafi ambazo watu wanazihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya usemi wa kusema watakatifu walioko duniani hawa bado wanaendelea kuzalisha vitu vya kimungu. Hao ndio walio bora na hao ndio Mungu amependezwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwenda kuona lile eneo, kuna watakatifu wamefanikiwa kupasua hili anga, Wanawake kwa wanaume wamefurika lile eneo, wanamsifu Mungu. Nilipowatazama wale watu wamevikwa mavazi marefu meupe, hakuna dobi awezaye kuyafua chini ya jua. Wamevikwa mikanda yao kiunoni mwao miekundu. Lakini nilipotazama nikakuta wengine wamefungwa mikanda miwili, wengine mmoja. Lakini ukitazama nywele zao, si mwanaume si mwanamke, hakuna mwenye nywele ya kipilipili kama yangu. Wote nywele zao ni ndefu, wamezibana nyuma na banio jekundu. Hakuna mrefu sana, hakuna mfupi sana, wote ni level moja. Hakuna mnene wala mwembamba, wote ni hali moja. Wana sura ya aina moja, wanamsifu Mungu, hujapata ona. Ila nikakuta wengine kuna tofauti, mikanda miwili, wengine mkanda mmoja. Ndipo nikataka nijue, maana nikiangalia nyuso zao sura yao ni moja, nikiangalia nywele zao wote wamezibana nyuma na mabanio mekundu, nikiangalia mavazi yao, lakini kwenye mikanda kuna tofauti. Nikasema ninaomba niulize, kuna tofauti gani kati ya waliovaa mikanda miwili na waliovaa mkanda mmoja? Kuna tofauti ipi? Mbona nikitazama nyuso zao sioni tofauti? Akaniambia ni kweli, ukitazama nyuso zao huwezi ukaona tofauti, lakini katikati yao unaowaona waliokuwa wamevaa mikanda miwili, maana yake hao walipokuwa duniani walikuwa ni wanawake, na waliovaa mkanda mmoja hao walipokuwa duniani walikuwa ni wanaume. Lakini wote wanaposogea hapa ni mabibi harusi safi wa bwana harusi mmoja tu aliyetuposa kwa damu ya thamani. Haleluya! Wote ni mabibi harusi, wanamsubiri bwana harusi aliyewaposa kwa damu ya thamani, aliyepasua anga kati ya wanaume akakubali kutuposa katika hali ya uovu, katika hali ya dhambi, akajitoa muhanga kwamba nitawanunua kwa gharama yoyote. Akasema wote ni mabibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, nilipofika hapo nikasema, akili yangu ikawa inanyamaza, nasema Mungu unastahili. Wale watu walikuwa wakisifu, wakipunga mikono yao namna hii, wakirudisha mikono yao, watakapoinama na kuinuka, wanamsifu Mungu. Laiti ningelijua ile lugha na mimi ningejichanganya kidogo na mimi nisifu, lakini sikujua lugha yao. Wanapunga mikono watakapoinama, watakaposujudu ni mpaka chini. Oh, wanamtukuza aliyewafanya wapenye ile anga. Kuingia mbingu si lele mama, kuingia patakatifu si lele mama. Wameshindwa wenye vyao vyao, wameshindwa wenye pesa zao, wameshindwa wenye elimu zao, wameshindwa wenye utajiri wa dunia, lakini wao wamepenya, wanamtukuza Mungu. Nikabaki nimesimama lile eneo nikisikiliza namna wanavyoimba. Akainuka mtu mmoja kwenye lile kundi, akawa akija kwetu. Nikamtazama, amevaa mikanda miwili, lakini kwa maelekezo niliyopewa nikajua huyu alivyokuwa duniani alikuwa ni mwanamke, lakini simjui, maana amevikwa mwili wa kule, simjui, sura ya kule imevikwa, mimi simjui ni nani. Lakini alipokuwa akisogea, Mungu alikuwa anataka kunieleza ya kwamba kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kila taifa na kila ukoo unaokubali ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao, wana nafasi kwenye uzima wa milele. Hata kabila langu mimi na Kikinga tuna nafasi kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa akitokeza yule dada, nikakuta sura yake ya duniani ikajifunua. Ilipojifunua, ni wifi yangu. Dada yangu aliolewa kwa kakake. Na yule binti alikufa akiwa ni binti mwanafunzi form 3. Waliofika Mbeya, kuna shule moja inaitwa Mbeya Day. Alikuwa ni mwanafunzi wa shule inayoitwa Mbeya Day. Yule binti alikufa akiwa katika hali ya usichana, lakini akimwogopa Mungu. Sikilizeni mabinti. Watu wengi wanasema wokovu ukiwa binti huwezi kusimama. Penye nia pana njia. Ukiwa kijana huwezi kuokoka. Penye nia pana njia. Waliodhamiria kumwona Mungu Wanamuona hata katika ujana wao. Mungu anayewatunza wazee ndiye anayewatunza vijana. Mungu anayetunza waliochoka maisha ndiye anayewatunza wanaochipua. Ni yeye yule, habadiliki, ni niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule binti pamoja na wanafunzi wake, heshima kwa Mungu ilikuwepo namba moja. Alikuwa ameokoka na anamuogopa Mungu daima. Anasoma shuleni, lakini moyoni mwake ameliweka neno moja tu, kama mtumishi wa Mungu Daudi anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, ya kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule binti alikuwa mwembamba, mweusi, nywele zake alikuwa kama za kwangu. Ni binti asiyeenda mbio na wakati. Ni binti ambaye ulimwengu ukienda kulia yeye anakwenda kushoto. Ni binti asiyekuwa bize na mambo ya dunia. Alikuwa ni binti ambaye yuko bize na Mungu, bize na kisomo. Pamoja na kifo chake kwamba kilikuja ghafla, lakini moyoni mwake aliendelea kujiandaa. Biblia inasema kaeni macho, hamjui saa wala dakika wala siku wala mwaka atakaokuja mwana wa Adamu kwako. Yule binti amekufa. Nikashangaa ninakwenda kumwona lile eneo. Amebadilika. Nywele zake za kipilipili haziko tena. Amezibana nyuma na banio jekundu. Wembamba aliyokuwa nao haupo tena. Ule weusi aliyokuwa nao haupo tena. Amevikwa vazi refu mpaka miguuni, linang'aa kupita jua. Anang'aa yule binti, anapendeza. Akanitazama, akatabasamu, akasema, Nyisake, umekuja huku? Kwa uthibitisho tukaongea lugha yetu ya Kikinga. Akasema umekuja huku? Nikasema ndio. Akasema za duniani. Nikamwambia duniani matatizo. Akasema kweli ni matatizo. Tazameni wenzenu, tumevikwa miili mipya isiyoharibika, isiyopata njaa, isiyopata shida, isiyopata magonjwa, isiyopata kiu. Aliusifu ule mwili, na ni hakika ni mwili wa kutokuharibika. Akasema miili yetu ya kwanza tumeiacha pale. Nikageuka pale niangalie ni wapi. Sikiliza wewe unayefanya dhambi ukiwa Dar es Salaam unasema Wabukoba hawanioni. Unafanya dhambi unasema hapa nilipo, unaangalia huku niliko nani anayeniona, unaona hayupo, unaendelea na mambo yako. Hayo ni mawazo yaliyopitwa na wakati. Mawazo mapya yanasema popote ulipo jicho la Mungu liko mahali hapo. Uwe gizani jicho la Mungu lipo. Uwe nuruni jicho la Mungu liko. Uwe China jicho la Bwana liko, linakutazama. Hakuna kinachoweza kukuficha uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliposhika hii Biblia jamani, mnaniona? Aliponiambia miili yetu ya kwanza tumeiacha pale, Uyole mji wangu wote nilikuwa nikiutazama kama ninavyoiona hii Biblia. Mji wote umevutwa kwa karibu, yani hapo chini ni mbali mno. Mji wote ninauona kama ninavyoiona hii Biblia hapa juu. Aliposema miili yetu ya kwanza tumeiacha pale, ninageuka nakuta mbona huu ni mji wa nyumbani. Nikaangalia nikakuta watu wako busy na maisha. Wenye baskeli wanaendesha, wakina mama sokoni, kila mmoja na shughuli yake, yuko busy. Nikaangalia macho nikakuta nasogezewa makaburi. Yakasogea yale makaburi. Yaliposogea nikakuta makaburi ya watu yanaonekana na vibao vile vinavyoandikwa vya msalaba, majina yao yanasomeka, ninayasoma nikiwa kule. Likavutwa kaburi lake, limeandikwa fulani bin fulani, alizaliwa mwaka fulani, alizikwa tarehe fulani. Ninalivuta nikaliona nikiwa kule. Kaburi lake limejaa maua. Unajua yeye alikufa mwezi wa 4, kwetu kule kuna kuwaga na mvua nyingi sana. Sasa maua yale waliopanda wanafunzi wenzake, mataji walioweka juu ya kaburi lake yaliwekwa na maua fulani, sijui jua kama huku yako maua kitenge. Yale maua hayategemei mizizi ili yachanue. Ukiyaweka tu yakikutana na udongo na maji yanachanua. Sasa yakawa yameenea kwenye kaburi lake, na yaona maua kitenge yako pale. Nikaangalia, akaniambia kwamba miili yetu ya kwanza tumeiacha pale. Tumevikwa miili mipya isiyoharibika, isiyopata shida, Isiyopata mateso, isiyopata maumivu. Nikautamani ule mwili, hakika ni mwili wa kutokuharibika. Jana aliyekuwa akinihoji kwenye redio ya Karagwe akaniuliza, je, huko mbinguni ulikaa muda mrefu, ulikuwa huoni njaa? Nikamwambia, ndugu yangu, miili ya kule haioni njaa. Ndio maana hakuna mashamba, hakuna hospitali, hakuna dawa, hakuna mashamba ya kulima wala maji huko. Ni miili yao iko special, imetengenezwa, ni miili ya kutokuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia miili yetu ya kwanza tumeiacha pale. Akaniambia geuka. Nikageuka. Nilipogeuka akasema kile unakiona. Anaponionyesha ninaona umbo la mtu amelala. Ni umbo la mtu kabisa amelala chali. Lakini ngozi yake na mwili wake, mamba si mamba, kenge si kenge, mjusi si mjusi, mwili mbaya, haufai, ni mchafu, hauna hata appetite ya kuendelea kuangalia, ni mwili mchafu, haufai. Kweli nikatazama afu nikageukia upande wa pili. Moyoni mwangu nikawaza, na yeye huyu nipo sehemu nzuri kama ananionyesha vitu gani vile? Akaniambia umeona? Nikasema nimeona, huku najibu niko upande huu, nimeona ndio. Akaniambia ule ndio mwili wako uliouacha duniani. Yaani ndio huu niliosimama nao leo. Akasema ule ndio mwili wako uliouacha duniani. Aliposema hivyo nikaanza kulia. Akasema usilie. Akasema ule mwili ndio unaowafanya wanadamu watengane na uso wa Mungu. Ule ndio mwili ulio na vishawishi vya kila aina. Ule ndio mwili unaowadanganya watu, wanatenda dhambi, wanakosana na Mungu kwa ajili ya ule mwili. Lakini mtu akishakufa, ule mwili unaouona ndio unaochukuliwa na kupelekwa kaburini na kwenda kuzikwa. Na mtu akienda kufukua baada ya mwezi anaukuta huko kaburini. Maana ni mwili wa uharibifu, ni udongo, sharti urudi kwenye udongo. Lakini namna ulivyo huku, nikajitazama ninajikuta na mwili. Akasema huo mwili ndio wa kwenda kukutana na kiti cha enzi, wa kwenda kusimama kwenye kiti cha hukumu cha Mungu. Lakini ule mwili ni lazima ukazikwe. Tangia niliporudi, mtu anayejisifia mwili wake kwamba mimi siwezi nikaokoka kwa ajili ya uhandsome, mimi ni handsome, mimi ni beautiful girl, siwezi nikaokoka, nikashika Bible, siwezi, eti nisimame niseme haleluya, siwezi. Nataka nikwambie, laiti Mungu angelikufunulia huo mwili ulio nao, huo mwili wa uharibifu, mwili huo ni mbaya, haufai. Nataka nikwambie mpendwa, waliogundua dili, tunaacha kung'ang'ana na mwili huu, tunautafuta mwili ule wa uzima usioharibika, ule usioharibika. Hatuna shida na mwili huu, hata ukichakaa. Ndio maana Paulo anasema dhiki zetu zilizo nyepesi zinatupatia utukufu wa milele usioisha. Hata miili yetu ikichakaa inatutengenezea utukufu mzuri zaidi kuliko miili hii. Geuza mawazo. Wazuri ni wale waliong'ang'ana na Yesu sasa hivi. Eti mimi ni mzuri, mimi siwezi kuokoka. Nataka nikwambie wazuri duniani hawapo, ni wale tu waliooshwa kwa damu ya Yesu. Hao ndio wazuri wa Mungu wanaowatambua. Hata miili yao ikiharibika, wanapewa miili mingine isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo akaniambia usilie. Niliposema usilie, akasema geuka tena. Kweli sikupenda kugeuka, nilijua anaongea na mimi juu ya ule mwili. Akaniambia geuka mara ya pili, mara ya tatu nikageuka. Nilipogeuka akaniambia ule mwili unauona, yule unamuona, alikuwa mwili umelala pembeni, yeye yuko pembeni, ameshika kitu kama jembe, analima, anafukia kama analima hivi. Lakini mwili wake ni kama ule wa kwangu uliolala. Akasema yule unamfahamu? Nikasema mimi simfahamu. Akasema yule ni mama yako. Yule ni mama yako. Ufahamu wake na akili zake tumezichukua, tunazo sisi huku. Utakaporudishwa ndipo atakaporudishiwa akili yake ya kawaida. Kweli mama yangu, nilikwambia mwanzo tulikuwa tunapalilia, tunalima eneo na kupanda eneo dogo sana. Lakini mama Alipomaliza kupanda hilo eneo, alianza kulima eneo la jirani. Alilima eneo la jirani, na shamba letu lilikuwa na njia inakatisha hapo. Watu wakipita wakimuuliza habari za mtoto, majibu watakayowapa watakwenda kujiuliza mbele ya safari. Alilima mpaka niliporudishwa mimi, ndipo na fahamu zake ziliporudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu si mwanadamu. Alijua kwamba akimwachia mama akili atanibugudhi. Labda angeendelea kunilaza mochwari, wakati wa kulala mochwari mimi ulikuwa bado. Akatoa akili zake. Kila aliyemuuliza alijuana naye huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomaliza kuniambia hicho akasema, sasa ninakuomba utakapokwenda duniani mwambie baba, mama na ndugu zangu wasifanye dhambi. Mbingu hii ni ya watakatifu. Waambie wakaze mwendo, hali wanayofanya, matendo wanayofanya, hawataingia mbingu. Waambie wageuke wamtafute Mungu, Mungu wa kweli. Yule malaika akaniambia kwamba usiende kuambia. Duniani huko kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna waliokoka wanahubiri injili. Wasipowasikia hao, sehemu yao ni katika ziwa la moto liwakalo na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoka yule dada akaingia kwenye kundi lingine akaendelea kuimba. Nikaletewa mtu mwingine amevaa mshipi mmoja. Huyu baba alipokuwa akija, sikumtambua mara ya kwanza mpaka sura yake ilipofunuliwa kwangu. Alipofunuliwa nikakuta kumbe ni baba yangu mmoja ambaye ni baba wa maeneo ya nyumbani, ndiye aliyekuwa akitufundisha imani tulipokuwa wadogo. Yule baba duniani alikuwa ni mzee, kichwa chake chote ni mvi tupu, mgongo wake umejikunja, pamoja na uzee alio nao, fahari yake ilikuwa ni kwenye jina la Bwana. Yeye alikuwa na kasumba moja, hata akienda shambani anafika anaomba, anasoma neno. Mungu alimwachia uwezo wa kusoma mpaka uzeeni. Anasoma neno, anaomba, anaendelea kulima. Akipumzika ni kwenye neno, ni kwenye kusoma Biblia na kuomba. Sasa watu waliokuwa wakimuona yule mzee katika mazingira yale wanasema, unaona sasa tunaposema walokole wamechanganyikiwa, hawana akili, wanatembea na Biblia mashambani. Nani amesema wanatembea na Biblia mashambani? Kumbe mwenzao alikuwa hajachanganyikiwa, ila alikuwa akitafuta namna ya kupenya hiyo mbingu. Alijitengenezea utaratibu wa kwake wa kumtafuta Mungu wa kwake binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule baba alikufa katika uzee mwema, lakini duniani nimesema alikuwa mgongo amejikunja, mvi kichwani. Nilipokwenda kumkuta kule, kile kichwa cha mvi chote hakipo, mgongo uliojikunja haupo tena, makunyanzi ya sura hayapo tena. Nikakuta nywele zake amezibana nyuma na bandio jekundu, amevikwa, mwili wake ni kama kijana wa miaka 20 hivi, amevaa vazi refu kuanzia miguuni, kichwani mpaka miguuni, amefungwa mshipi mwekundu kiunoni mwake, anapendeza. Akaniambia, Chaula umekuja huku? Nikasema ndiyo baba. Akasema za duniani ni kama nilivyoulizwa mwanzo, nikasema za duniani matatizo. Akasema kweli matatizo. Tazameni wenzenu, tumevikwa mili mipya isiyoharibika, isiyopata shida, isiyopata magonjwa. Aliusifu ule mwili, akasema kazaneni, maana muda uliobaki ni muda mchache sana. Japokuwa shetani amepumbaza akili za watu. Ukizungumza habari za Yesu kurudi, wanafikiri ni miaka 30, miaka 50. Wamesahau ya kwamba kufumba na kufumbua, watakapoitwa kwa majina yao, watakwenda kusimama wapi kwenye kiti cha hukumu, watajibuje? Akasema muda uliobaki ni mchache. Kwetu huku tunaona kama sekunde moja tu ndiyo iliyobakia. Kazaneni, maana muda umekwisha. Tuna hamu ya kuwaona ndugu zetu mliotoka duniani ambako na sisi tuliishi. Kazaneni, tuna hamu ya kuwaona ndugu zetu. Akajichanganya na kundi la wenzie, akaendelea kuimba. Akatokeza mtu wa tatu. Huyu baba alikuwa ni babangu mmoja, mtumishi wa Mungu, mchungaji. Mchungaji huyu alipokuwa akija, naye alikufa katika uzee, lakini sio uzee sana kama yule wa kwanza. Lakini naye alipokuwa akitokeza, nikamkuta katika hali ya mabadiliko. Akaniambia, umekuja huku? Nikasema ndio. Naye swali la kwanza lile lile za duniani, nikamwambia duniani matatizo. Akasema kweli, akajisifia ule mwili, akausifu. Kila unayekutana naye, zawadi ya kwanza ni kuusifu ule mwili. Anajisifia juu ya ule mwili, maana wao hawaoni njaa, hakuna magonjwa, hakuna fedhea, hakuna kuchoka. Mili yao imeondolewa, taabu ya mwili imeondolewa. Unajua tunatabika duniani kwa ajili ya mili ya kuharibika.
Mahospitali yamejaa kwa ajili ya miili ya kuharibika. Tunalima kwa ajili ya miili ya kuharibika. Mateso mengi kwa ajili ya miili yetu inayoharibika. Lakini kule miili yao ni miili ambayo haiharibiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naye akaniambia kazaneni, maana muda uliobakia ni mchache sana. Tuna hamu ya kuwaona ndugu zetu. Muda umekwisha. Basi nikabaki nimesimama hilo eneo. Wale watu tunaendelea kuhojiana na hawa, wenyewe kule hawajanyamaza, wanaendelea kusifu. Walipokuwa wanaendelea kusifu, nikakuta tena tumemaliza mahojiano, lakini bado wanaendelea kusifu. Sasa mimi nimezoea duniani. Nikasema, samahani, naomba niulize. Akasema uliza. Nikasema huu wimbo tangia tumefika wanaimba tuni yake ni kama ile ile, haijabadilika. Huu wimbo ni mgumu au wanajifunza? Akasema kwa nini? Unajua nimezoea duniani wimbo wa kujifunza ndio mnarudia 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 mnarudia. Lakini akaniambia kwa nini? Nikasema mbona hauishi? Akasema hauishi? Nikasema eh. Akasema nafikiri nyimbo za huku tunaimba kama mnavyoimba duniani. Akasema nyimbo za huku hatuimbi kama mnavyoimba duniani. Watu wengine hata wanaimba, hata wanayemwimbia hawamjui, wanaimba kama kasuku, hata sauti zao huku hazifiki. Nyimbo za huku hatuimbi kama mnavyoimba duniani. Akasema nyimbo za huku tunaimba, wimbo mmoja unakamilika kwa miezi 9. Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Hiyo ni hesabu ya kitakatifu hiyo. Ukichukua miezi 9 ina siku ngapi? Jumlisha mara 1000 utapata jibu lake. Anasema tunaimba wimbo kwa miezi 9. Wako mbele. Na ni kweli namna wanavyoimba huwezi ukachoka. Namna wanavyosifu, ningelijua tu ile lugha na mimi ningejaribisha kuimba kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini najua iko dakika ambako na mimi nitajichanganya nikaimbe pamoja na watu wa nyumbani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo tumaini langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akanitoa hilo eneo, akaniambia twende. Tukatoka lile eneo. Tulipokuwa tukitoka, akanionyesha vinanda fulani vikubwa vitatu. Hakuna anayevipiga wala umeme. Vyenyewe tu vinamsifu Mungu na kutoa sauti nzuri kupita kawaida. Ndipo akafungua mlango mwingine, akasema sasa ninakupeleka sehemu ya watakatifu waliokuwa tayari kufa kwa ajili ya Injili, waliodharau maisha yao, waliokuwa tayari kupigwa na kuadhibiwa kwa ajili ya Injili. Sehemu yao imetengwa. Akasema na wengine walikubali kufa, kupoteza maisha kwa ajili ya neno la Mungu. Alipofungua mlango, alipoingia huko, alinionyesha watu 16. Ndio niliowaona. Usiseme kwamba wako 16 tu. Ndio nilioonyeshwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaona kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilionyesha watu 16. Wale watu kazi yao hawasomi neno, kazi yao hawaombi. Kila utakayemuona kule ni kumsifu Mungu aliyemponya na kumvusha na kuingia kwenye mji wa uzima wa milele. Kule hawaombi. Tunaomba hapa Mungu atusaidie kushinda. Tunasoma neno litusaidie kutuvusha. Lakini kule wameshavuka, kazi yao wanamtukuza yeye aliyewavusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa hapo, mtu wa kwanza kunionyesha wale watu, malaika wale walikuwa ni wakalimani kati yangu na wale watu. Mtu wa kwanza kunionyesha akasema,